Stori zinazohusiana na kampeni aliyoianzisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda bado zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ni kuhusiana na vita ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, anamaanisha ushoga. Sasa leo Novemba 7, 2018, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola amesema kuwa wapenzi wa jinsia moja hawapo hatarini nchini. Lugola amesema japo ushoga ni kosa la jinai Tanzania, wanaojihusisha na vitendo hivyo hawatishiwi maisha na wala hawaikimbii nchi. Akizungumza na gazeti la serikali la Habari Leo, Lugola amekanusha kuwa wapenzi wa jinsia moja wapo hatarini. Namnukuu, "Ninachosema ni kuwa Tanzania ni salama na hakuna mtu yoyote anayeweza kusema kuwa sio salama bila ya kuwa na vigezo husika. Kama mtu yoyote anahatarishiwa maisha yake, basi anapaswa kwenda polisi, na mimi sijapata taarifa zozote kutoka polisi zinazoeleza kuwapo kwa mazingira hatarishi ya watu wao, alisema Kangi Lugola.